Sasa ndapako wapi?
Sylvester, acha Sylvester, wewe shukia hapo.
Wewe unaweza shukia karibu.
Shukia tu hapo mzee.
Gari itapakiwa.
Weka tu parking hapo. Yes.
Kweli kweli kweli.
Mm. Njoo hivi.
Kweli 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 kweli.
Nasema umepata mama.
Wajua mimi sasa sio yatima, eh?
Eh.
Nataka mjue hivyo.
Eh.
Mimi sio yatima.
Wewe na yatima mmeachana.
Me I'm not an orphan anymore.
Sasa Bahati nikuulize.
Eh?
Ulisema kwamba uli witness mazishi ya mamako few years ago.
Eh. Hmm?
Saa hii
Wacha nichukue simu. Unajua wanaweza ni
Sei. Umechukua mic wa basi.
ulisema uli witness mazishi ya mama yako. Saa hii mama anasema wewe ni mtoto wake. Ebu tuambie, does it add up? Una feel what is in your mind?
Okay, personally imenichanganya kidogo, but all in all nimekuja pia sababu unajua issue imekuwa ikiongelelewa na watu wengi hawajui that this has been happening for the last 5 years.
Mm.
Najua Nicholas Kioko, wewe ndio ulienda ukafufua huyu mama, but alikuwa amekuja ameleta hii story 5 years ago.
Yeah.
Of course I ignored because unajua mi ni mtu wa ku create kiki nyingi.
Mm.
Sasa nilijua pia hii ni kiki hii ni kiki ingine and hakuna mtu anataka ku play na issue ya mama, you understand?
Ingine. Mm. Yeah.
So I just try to downplay it despite huyu mama kukuwa very persistent, and then ikakam sasa kwa public.
Yeah.
Before alikuwa ananitext but sikuwa namjua face.
Mm. Mm.
I first saw her, I think, kwa video yako na video ingine, so yeah, na that's why nimekuja hapa leo because unajua hii si kitu pia ya ku ignore, sababu wanasemanga mwenye anajua baba ya mtoto ama mama ya mtoto ni mama, na vile mnasema anafanana na watoto wangu hapo siwezi prove,
Mm. Ni mama. Mm. Watu wengi actually wamesema ukiwekwa hapa na mama yako hapa, kuna vile mnafanana, kuna resemblance fulani.
eh? Sasa mimi yaani mi naweza kuwa mi ni Wafula, naweza kuwa mi ni Mluya all of a sudden.
Sijui kama wewe umeona hiyo.
Yeah. So Wakamba mmenipoteza, eh?
Mama kukua Mluya man. Wewe mama kukua Mluya man, wewe ni Mluya.
Ah, unajua hata reason imefanya nikuje leo na ni decide let's do the DNA is because when I met her she sounds very genuine, na kuna two things in place.
Mm. Yeah.
Either ni mama yangu, which most probably ni probability sioni, ama huyu mama alipoteza mtoto, so for closure, so that also akuwe na amani na mi nikuwe na amani, I decided let's do this.
Mm. Mm.
Na pengine DNA ikuwe wewe si mtoto wake. Will you help her find the real son?
Akikuwa si mi si mtoto wake,
Yes.
okay, sitaki kupreempt, sitaki kupreempt.
But utamsaidia.
Ako wapi kwanza, eh?
Ako hapa? Shizia.
Amekuwa hapa na
Ako eh?
Mwambie akuje. Mm.
Maluki. Eh? Tunaenda simama hapa.
Yeah.
Yes.
Tumeingia.
Super.
Yes.
How are you doing? Good to see you.
Yes, Dr. Thuo.
Good to see you.
Kweli.
Yeah, mama karibu sana.
Umemeet mom?
Yeah, nimemeet mama.
Bye. Nzuri sana.
Yes, mama.
Yes.
Yes.
Kabisa.
Yes, karibuni sana.
Sasa tumefika ni La Femme.
Yes.
Najua mimi sikujua La Femme mnafanyanga DNA.
Tunafanya pia. Tunafanya pia.
Kweli.
Yes.
Sasa huyu ndio mama yangu.
Very good.
Na I know you have seen the story online. Eh?
Yes, it has trended quite a lot.
And so guys, for people that don't know Dr. Thuo, Dr. Thuo has been part of my story for so long. And when this story came online, I wanted to go to a facility that when they give me the results, najua hiyo ndio.
Kamilifu.
Yes, when Dr. Thuo tells you your wife is pregnant, you start buying diapers. So, Daktari, so what do we do from here?
Yes, please. Karibuni sana. So I'd like to go to the office. There will be some documentation we need to carry out.
Yes. Yes.
And then after that, head to the lab. And the lab will be able to do a sample that is a blood sample.
Yes. Yes.
This sample will be taken out and the test comes back in a period of 2 weeks.
Yes.
So in 2 weeks' time, we'll be able to check.
Okay.
So what we are doing is what is called...
So hatuwezi toka hapa na results.
No, sio leo. Kwamba ni result ambayo inaenda nje kisha inakaguliwa vizuri kwa kina ili matokeo yakirudi it is kamilifu.
Yes. Yes.
Yes. Then in this 2 weeks' time, when we get now the results, it's now called a maternity test.
Yes.
Watu wamezoea paternity, we do a maternity because we know a child has 50% DNA from the father and 50% DNA from the mother.
Yes. Yes. Okay.
So by checking with when you have the mother and the child, you are able to assess that DNA and it's conclusive.
Okay. So DNA can be done between a mom and
Yes. And a mom and a child, a child and a father and siblings.
child. Yes.
Yes.
Okay. So zinakuliwa ama
Zinakuja zimesiliwa, tunakuja na hapa, mkitaka kufungulia hapa, mkitaka kufanya kwingine, tunawapatia results ambazo zimetoka vizuri.
Ah, mimi sitaki, mimi nataka wewe ndio utafungua mbele ya kamera.
Very good. Yes.
Si ni kweli?
Mungu akijalia, baada ya wiki 2 tutajumuika hapa kisha tuweze kufungua na tuone matokeo kamili.
Ndio kama ni mama yangu nianze kujua vile ndamjengea, nianze kujua sasa vile ndamintroduce watoto kwa shosho yao.
Yes. Yes. Very important.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Weka mawe.
Ma'am,
Yes.
so before we start the process, anything unaweza ambia Wakenya?
Sina cha kuambia tu ni tu watuombee hata na wao, kwa sababu tumeanza na wao, na wao pia wamevumilia, bado wanaendelea kutukata. Mimi naambia tu Mungu ni asante kama ulitenda hii, hata siku cha hata nimestuka, sijai ona maajabu kama hii. Ni tu Mungu mwenyewe. Hii ni kazi ya Mungu sasa, si saa tuachie tu Mungu.
Lakini sasa ma'am, sasa ni lini ulijua ni mimi sasa? Unajua hata mimi sijakaa, kitu itadi.
Yes.
Ni nini nakupea hiyo
Uhakika.
uhakika?
Tu ni Mungu, kwa sababu huwezi amka tu na uongee kitu. Ni Mungu tu, kwa sababu mimi nilikuwa nakuona, lakini hiyo kitu ilikuwa itakuja ndani mwangu, yaani siku ilikuwa itafika, lakini vile siku ilifika, Mungu mwenyewe akaamua. Ndio nipeleka mtoto children home, lakini ilikuwa ni siri yangu tu, kwa nimesema nitakufa naye, na kumbe Mungu alikuwa ameshaweka ndani, akijua ikikomaa itafika mahali toke. Nimejaribu nifinyilie, lakini
Mimi naweza kuwa mimi si yatima.
Unaweza kuwa si yatima.
Na pretending. Sawa.
Ni kutojua.
So we go do the we do the paperwork.
Yes, please. I'd like us to go to the office and then we do the paperwork and then lab work,
Hebu uliza daktari.
Yes.
and then in 2 weeks' time we meet here.
Can we get an office that
Daktari, daktari, kwa swali moja tu.
Yes, please. Yes, please.
Kwa other than DNA kufanywa, can someone use the blood group test to confirm if the child is yours?
No, so blood group test is not conclusive because you find like blood group O positive is 73% of the population. So for example, everybody has O positive, most of the people have O positive. So it's not conclusive in itself.
Okay.
And Daktari, before Baha na the mom wapate results, do you do counseling in that in case of results?
Yes, please. Yes. Yes, we do. Actually, at the point of receiving of the Results, you come a day prior to do the counseling and then the results and the impact that will come from it.
Haya, daktari, swali ya mwisho. Kila mwanaume hapa Kenya anaulizanga DNA ni how much?
Yes. Yes.
Huku La Femme ni how much?
So La Femme tunafanya DNA, kuna za aina nyingi. So kuna ile DNA ambayo tunafanya kwa hakika ambayo umeulizia ni ya paternity. Paternity huwa ni 20,000.
Oh.
Yes.
Kweli? Kwa hivyo ni possible.
Ni possible.
Mbao yangu isipotee. Mam, twende twende.
Kwa majina naitwa Bishop Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa inaitwa Soul Winning and Healing Ministry International, na mimi ndio tulikutana na mama Bahati alipokuwa amekuja kanisani, na akawa sana amesumbuka kutafuta Bahati muda mrefu, na nikamwambia kwamba mama, mimi huenda ikawa sina namba ya Bahati, lakini nitakachokusaidia hivi nitakupa platform utakayeongea, na ninaamini kupitia kwa hiyo platform utamfikia Bahati. Na yote yalitendeka kadri ya vile Mungu alivyopanga, na nashukuru Mungu kwamba amempata Bahati sasa, na siku ya leo amekuja kufanya DNA. So ombi langu kwamba tunaomba kwamba ile DNA kwamba iseme ukweli kwamba ni mama wa Bahati. Natumai kwamba tumekuwa tukiombea sana lile jambo kwamba akuwe kwamba amepata mtoto wake, na iwapo atakuwa amepata mtoto wake, hiyo itakuwa ni furaha kubwa, na tutamrudishia Mungu shukurani, kwa sababu hilo ndio ombi letu kwamba mtu hata kama amepotea apatane na mzazi wake, na ninaamini Mungu kwamba yale mambo yanaenda kutendeka pale, Mungu ataingilia kati na ukweli utajulikana leo, na mama Bahati iwapo ni mama yake atajua ukweli na atajua kwamba Mungu amemtendea yale ambayo mwanadamu angemtendea, Mungu amemtendea. So ninamuombea na tunamuombea kwamba anapoenda pale Mungu amtangulie na neema ya Mungu ikuwe juu yake. So karibuni sana na Mungu awabariki.
Pengine mam, una feel aje kwa kufika leo hapa?
Mimi niko na furaha tu.
Ongea kwa nguvu kidogo nikusikie.
Niko na furaha siku ya leo kwa sababu Mungu ndiye amepanga ikuwe ni siku ya leo.
Pengine umeonaje Bahati kukubali kufanya DNA?
Niko na furaha kwa sababu hata mimi vile nilikuwa namtafuta na nikasema tukikutana labda mpaka Mungu afungue roho yake. Hata mimi nafurahi vile amefunguka roho yake.
Yeah. Na of course mom, tukifanya DNA majibu yanaweza toka positive ama yatoke negative. Uko prepared aje in case majibu yasikuwe sawa?
Mimi niko tu sawa. Niko tu sawa, yenye Mungu atatoa hiyo tu ndio tutakuwa.
Yenye Mungu atatoa ni sawa.
Yeah, kwa sababu si hatuwezi pangia Mungu. Ni mipango za Mungu, kama si Mungu mwenyewe alifanya nimjue, singemjua.
Kwa kweli. Kweli.
Yeah.
Mama Baha, ni mbona umejitokeza juzi juzi? Mbona hiyo time yote ulikuwa umejitokeza?
Ilikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu kama Mungu nilikuwa namuona, lakini hiyo nyota itaingia ndani. Yeah.
Na pengine majibu yakikosa kusema kuwa ni Mama Bahati, ungependa usaidiwe kupata mtoto wako ambao ulimwacha?
Yeah, napenda nisaidiwe na nipate ule wangu, labda kupitia kwake ndio wangu apatikane.
Kweli.
Yeah.
Unaweza ambia nini Bahati before muende mfanye DNA?
Kuna kitu nitamwambia, nitamwambia tu Mungu mwenyewe ndiye alipanga na akapitia kwako akasema, labda apitie kwako kama wewe si mtoto wangu, kupitia kwako nami nipate wangu.
Kweli. Na Wakenya ambao wanafikiria pengine hii ni mchezo tu, wanaona ni kama si kitu ya ukweli, unaweza waambia nini?
Hakuna kitu hapo ya mchezo. Siwezi, mtu huwezi amka tu na useme jambo kama halipo. Yeah.
Ni sawa basi.
Tunajua mzazi, mama especially mama anajua mtoto wake. Ikuje after DNA imetoka, wewe si mama yake mzazi. After umetrend hiyo yote utafanya nini?
Hakuna kile kitu nitafanya. Nimesema kupitia kwake ndiposa Mungu naye kama si mtoto wangu amenipea kupitia na yeye nijue basi wangu naye ako wapi.
Na pengine ukipata sasa Bahati ni mtoto wako, kitu ya kwanza ambacho utafanya na mtoto wako ni gani?
Yes. Hakuna kitu nitafanya, ni furaha tu. Tunaachia Mungu tu shukrani, asante.
Furaha tu. Unajua utakuwa umekaa miaka mingi bila kumwona, pengine ungesema tungependa twende nyumbani nini, ama nini utafanya kwanza?
Mimi hata ni tu ni furaha tu, Mungu mwenyewe ndiye siwezi panga mbeleni nini, Mungu ndiye atapeleka direction.
Na ajue, si ndio?
Tunakutakia all the best. Tumeona umekuja na pasi na tunaomba everything itakuwa sawa.
Ya, labda nimsaidie kujibu swali ambalo ulikuwa unasema mbona amejitokeza hivi karibuni. Unajua mtu kujulikana inagharimu mkono wa Mungu. Unaweza kuwa na ndoto ndani yako, lakini unahitaji mtu kushika mkono ndiposa uweze kujulikana. Nafikiri wakati huo hangeweza hakuna labda platform aliyokuwa anajua. Alijua akifika labda kwa pastor, ni labda nikiomba Mungu atafanya nini? Atatengeneza njia. Na kwa sababu alikuwa anaona kwamba mimi naombea watu Mungu anawatendea, na akaona labda nikimwombea, nikamwambia jambo hili sasa ambapo umekuja mahali hapa kwa sababu ya Bahati, kile nitakachofanya nitakupa platform ujiongelee. Na kwa sababu jambo la kwanza hata Mungu anataka mtu achukue nini? Hatua. Alipochukua hatua, na ninaamini Mungu naye amemfikisha, wamekutana na Bahati. So wacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Mungu awabariki sana.
Swali moja mwisho kwako mama. Diana pia hajaongea anything, unasemaje kuhusu story?
Saa mi siwezi jua, siwezi ongea. Mimi yenye niko naye mi nikutafuta tu mtoto wangu, sababu hiyo ni kando na mimi. Sasa mi yenye niko tu kujua Bahati kama mtoto wangu.
Kabisa. Na before tuingie kwenye DNA, ningependa tu uongeleshe Bahati kwenye kamera, unaweza mwambia tu maneno mbili tatu.
Sina neno nitamwambia, mimi nitasema tu Mungu atende. Ni Bahati tunapoenda kukana, ukweli julikane, hata mimi nikuwe na amani, wewe pia ukuwe na amani.
Sawa sawa basi.
Asante.